Hii project ilikuwako miaka 5, karibu miaka 5, 2016 to 2021. Project kama hii ilikuwako, lakini hakuna Wakenya ambao walijua tuna project kama hii. Ilikuwa inaitwa Kenya Youth Employment Opportunity Project. Pesa mingi sana ziliwekwa hapo, lakini Wakenya hawakujua. Ndio kwa sababu wakati rais alichukua uongozi wa nchi hii, akaamua ya kwamba anataka hii project iwe wazi, kila Mkenya ajue ya kwamba hii project iko, na akasema hii project iye ikuwe digital. Hakuna haja ya wewe kutafuta mtu yoyote kusaidia wewe kuingia katika hii project. Iwe wazi na iwe kila Kenyan can benefit from this project. Ya pili, akaamua kila ward kule mashinani, bottom up approach, kila ward itoe vijana 70 kule katika ward. Tuna ward 1450 katika hapa Kenya, so kila ward Kenya mzima imetoa hii project. Akasema ile ya thamani ilikuwa shilingi 40 kila kijana. Akaongeza akasema hii project iwe 50,000 kila kijana. Makofi kwa rais. Na nikisema hivyo, hii ndio ukweli wa mambo. Mheshimiwa Rais, nikisema hivi, figures don't lie. 70 is what is happening per ward. 40, you increase from 40 to 50. Wanasema mimi sasa ni umbwa yako, na mimi nasema mambo ya ukweli, kwa sababu figures don't lie. Na nyinyi vijana mna bahati, mumeingia hii program. Wale ambao walileta maombi kwa hii project walikuwa karibu milioni 2, na nyinyi karibu 110 hapa, karibu 12,000 ambao mko hapa, mumepata nafasi ya kuwa kwa hii program. You don't waste this chance. This is your lifetime chance which can change your life. Please plan well, do business. This is an opportunity for you. Mheshimiwa Rais, thank you for being a visionary leader and also minding the welfare of youth in this country.
Leo ni ile siku yenu, siku yenu ambayo leo mtatoka hapa mkiwa na business capital. Na mradi huu ambao Mheshimiwa Rais ameweza kutengeneza, ametengeneza huu mradi kwa sababu vijana wa Kenya waweze pia kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hivyo today, Your Excellency, is a defining moment for the youth in this particular cluster and the youth in Kenya. The design of this program, Your Excellency, you have ensured that this project is transparent and accessible to the youth of our country. Kwa hivyo vijana, huu mradi ni wenu, na mimi tu nawauliza kwa unyenyekevu, wakati leo utapata pesa yako, iwe ni pesa yako ya kufanya biashara, wala usifanye mambo mengine tofauti. Mheshimiwa Rais, yale mambo mengine na other components of this program, we are ready to implement and mobilize the youth of our country also to benefit from the other components of this program.
Wakati wa campaign ulituambia utakuwa na mpangilio ambao uliita the plan wa kuboresha uchumi wetu, na ukatuambia tutaanzia pale chini Ile bottom up economic transformation agenda. Na kwa kampeni yako kila mahali ulienda, uliwaahidi vijana wa Kenya ya kuwa utaboresha uchumi ili kila Mkenya apate pesa mfukoni. Tunashukuru Mungu leo hawa vijana wa Kiambu, vijana wa Kanairo, vijana wa Kajiado leo watapata pesa mfukoni ya kuendesha biashara zao.
Na niombe Rais, hii mpango ya vijana isikuwe ya saa hii peke yake, kwa sababu hawa umewashika leo, tunataka tuone round 2 ikija, ile pesa imebaki. Hawa vijana vile tunaona ni vijana wa bidii kutoka kwa mahali ushafika, na kuna good success stories zinakuja. Tuongeze pesa kwa vijana tukitaka Kenya yetu ikue kiuchumi. Hawa ndio wataendesha kiuchumi ya Kenya.
You guided us that we deploy a whole of government approach, and we did it kupitia support ya Ngao, kupitia support ya ma PSs wote, elected leaders, wabunge, MCAs, walitusaidia kwenda pale grassroots kumobilize, kusensitize na kuencourage hawa vijana wetu wakaweza kuapply Nyota. Kwa hivyo tungependa kuwashukuru kwa kukubali kutumia simu yenyu kwa njia inayofaa. Tukimaliza hii shughuli tuko nao leo ya disbursement, mutaenda mentorship ya 2 months. We have deployed, si ndio hivyo? Si mentorship lazima. So we have deployed service providers, experts in business development, wale wanaenda kutembea nyinyi unyo kwa unyo, watatembea na nyinyi. Ndiposa ukijikwaruza kidogo hutaumia, tutakuwa hapo kuwa hold. So we have more than 46 farms, business development firms spread out across the country with experts in business skilling ambao watawasaidia na kuwafanyia linkages. Mkitoka hiyo 2 months, mtarudi tena classroom trainings. Mnajua hivyo? For about 3 days. Mkimaliza hivyo tena mnaenda mkondo wa mwisho wa mentorship. Hii program tunataka kutembea na nyinyi for a period of not less than 6 months. Mkimaliza hivyo tutawakaribisha katika MSME sector ili sasa mkue wale ambao mmebobea, mnaweza hata sasa ku access millions of shillings kuboost biashara zenyu. Mko tayari?
President ametupanga, sasa ni sisi tujipange. President ametupatia uwezo, sasa ni sisi tujiendeleze. Mimi nataka niseme, katiba ya Kenya iko na haki, lakini pia iko na jukumu. Ni haki yako wewe upangwe, na president ametupanga. Sasa imebaki ni jukumu yetu ya kulinda hii pesa, ya kufanya biashara, ili pia siku nyingine tuzidi kuendelea. Tafadhali kusitokee kijana hapa aanze kudeclare MCA leo na hii pesa ya Nyota. Tafadhali, hii pesa ni ya biashara.